Na ushukuru uongozi wa mahakama hapa Pemba ukiongozwa na Mheshimiwa Jaji Ibrahim Mzee Ibrahim kwa usimamizi wake mzuri, akisaidiana na naibu mrajisi kaka yangu Faraji Shomari kwa mabadiliko ambayo mahakama Pemba inapitia na kuendana na dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuendelea kuimarisha mifumo ya utoaji haki hapa nchini. Ndugu waalikwa na ndugu washiriki, tulielezwa hapa kauli mbiu ya wiki ya sheria mwaka huu ambayo inasema mazingira bora ya kazi, maadili, uwazi na uweledi unarahisisha upatikanaji wa haki, kuvutia uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Nichukue nafasi hii pia ni upongeze uongozi wa mahakama hapa Zanzibar kwa kuja na kauli hii mbiu ambayo inaakisi maono lakini pia na fikra za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 iliyoongozwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi ya dhana ya uchumi wa bluu na kuvutia uwekezaji nchini. Sera hii imelenga kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi katika visiwa vyetu, hivyo inahitaji pia kuwa na mageuzi katika mifumo na vyombo vingi vikiwemo vya utoaji wa haki. Kufanya hivyo ni kuhakikishia wawekezaji wetu usalama wa mitaji yao na usalama wa mali zao wanazowekeza hapa Zanzibar. Lakini vile vile kwa upande wa mazingira bora ya kazi, kama kauli mbiu inavyoeleza, serikali tayari imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mahakama hapa Pemba. Ujenzi umeanza katika mahakama yetu ya wilaya pale Konde, lakini pia Kinyasini ambayo itakuwa ni mahakama ya mkoa. Lakini pia kwa upande wa mkoa wa Kusini Pemba, ujenzi unaendelea katika eneo la Mungu Yupo pale mkoani. Lakini matayarisho ya ujenzi wa jengo la mahakama kuu ambalo litajengwa katika wilaya ya Chake Chake yanaendelea kwa kukamilisha taratibu mbalimbali za kimanunuzi na hatimaye kupata majengo hayo ambayo yatawezesha watendaji wetu kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri, na hivyo dhamira ya utoaji haki bila ya vikwazo itakuwa imetimia. Aidha, serikali inaendelea na zoezi la kuzipatia mahakama zetu watendaji walio na uweledi wa kazi zao. Nichukue nafasi hii niwaombe sana, katika kufanya kazi zetu tuendelee kuzingatia maadili kama tulivyosema wenyewe, lakini pia na uwazi ili haki ionekane inatendeka. Ndugu waalikwa na ndugu washiriki wote, nichukue nafasi hii kuwaomba watendaji wote wanaohusika na utoaji wa haki, wakiwemo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, jeshi la polisi, mawakili na wadau wengine kuendelea kufanya kazi kwa weledi, uwazi na bila ya upendeleo, ili wananchi na wageni waendelee kujenga imani na taasisi zetu za utoaji wa haki hapa nchini. Naomba ieleweke kwamba marekebisho yote katika mahakama hayatakuwa na mafanikio wala kuwa na maana ikiwa yatawaacha nyuma wadau wengine wa mahakama. Kwa maoni yangu, mahakama iwashike mkono wadau wake wote katika kuelekea kwenye mafanikio ya maboresho yao.
Ndugu washiriki na ndugu waalikwa, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar kwa kuja na dhana nzima ya maboresho ya mahakama ambayo katika utekelezaji wake yanahusisha wadau wengi katika tasnia hii ya sheria. Serikali ya Mkoa wa Kusini Pemba kwa njia moja au nyingine inaendelea kupata taarifa juu ya vikao vya wadau wa kusukuma kesi mbele na maazimio ya vikao hivyo. Napenda kutoa wito kwamba vikao hivi viwe endelevu, kwani ni muhimu katika kujadili changamoto zinazoikabili sekta ya sheria na kuzipatia ufumbuzi. Lakini pia mahakama kwa kushirikiana na wadau wengine wa haki ianzishe ama iendeleze ushirikiano na taasisi nyingine za haki za Tanzania bara katika mambo mbalimbali yanayohusu taasisi zao. Ndugu waalikwa na ndugu washiriki, tunaelewa kwamba pamoja na mafanikio ya taasisi za kisheria, lakini bado taasisi hizo zinakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile ufinyu wa bajeti, majengo, uhaba wa vitendea kazi, uhaba wa wafanyakazi na kadhalika. Kwa imani yangu, serikali itaendelea kuzifanyia kazi changamoto hizo na kuweza kuzitatua hatua kwa hatua kadiri hali inavyoruhusu. Hivyo basi, wasia wangu kwa wafanyakazi wa taasisi za sheria kuhakikisha kuwa wanafanya kazi kwa uzalendo na uaminifu pamoja na kuepuka rushwa na uzembe ili tija kwa taifa na kujenga imani kwa wananchi wa taasisi hizo za serikali kwa ujumla. Ndugu washiriki, wenzetu ambao walikuja kuwasilisha hotuba zao hapa walitoa ushauri kwa serikali katika ngazi ya mkoa na serikali kuu, lakini pia walieleza na changamoto mbalimbali. Katika eneo la changamoto zile ambazo zinahusisha serikali kuu, nilishasema namna ambavyo serikali inaendelea kuzitatua changamoto hizo, lakini zile ambazo zinahusu serikali ya mkoa tutaendelea kushirikiana na nyinyi kuweza kutatua changamoto hizo. Lakini kwa upande wa ushauri tunauchukua na kufanyia kazi, kwa sababu tunajua ushauri huu dhamira yake ni kuleta mageuzi, lakini pia kuwaletea maendeleo wanayotaka, hasa katika suala la upatikanaji wa haki wananchi ndani ya mkoa wetu. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana wakuu wa taasisi hizi kwa namna ambavyo wanaendelea kufanya kazi na mafanikio mbalimbali ambayo wameyapata katika mwaka uliopita wa 2023.